Kwenye mechi ya pili hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wameidedicate siku hii kwa Max Day, siku ya kuchomekea. Na leo hii mashabiki wa Yanga wameingia uwanjani wakiwa wamechomekea, na ni kweli wamechomekea mara baada ya Asas Djibouti kupokea kipigo cha magoli 5-1 kutoka Yanga. Edo Kumwembe, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye amekoshwa na Max Nzengeli ambaye leo hii ni siku yake kwenye mechi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amesindikiza picha yake na ujumbe ambao unasomeka hivi: wananchi mnawasha moto sawa, jamaa wametoka Djibouti, lakini nikikumbuka kilichotokea Azam jana inabidi nikae kimya. Halafu huyu jamaa yenu, anamaanisha Max Nzengeli, anajifanya mwalimu wa nidhamu, mbona anapenda sifa hivyo? Tunamtafutia jimama Magomeni. Hii ni nukuu ya Edo Kumwembe mara baada ya Yanga leo hii kushusha kipigo cha magoli 5-1 kwa Asas Djibouti na kuwa ni aggregate ya magoli 7-1. Yeye pia hapa amekumbushia kile kipigo ambacho Azam FC wamekipokea jana kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, na ni rasmi jana Azam FC wameondoshwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini timu ya Yanga leo hii, Max Day, Yanga leo hii inapita kwenye first stage ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao wakicheza wakishapita dhidi ya El Merreikh wanaenda kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga hawa hawa waliishia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa msimu huu wapo ligi ya mabingwa barani Afrika, na hapo ukiondoshwa hakuna kudondoka kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu unaondoka moja kwa moja, sio kama msimu uliomalizika. Je, Yanga wataenda kufanya nini dhidi ya El Merreikh? Ni swala la muda na kusubiri kuona.